Hawataamini.
Amen. So, but I'm praying for you that you may receive the word of the Lord
Amen. Lakini pia nakuombea kwamba ungelipokea neno la Bwana katika moyo wako, kwa maana ni uzima.
in your heart, because it's life. Hallelujah.
Haleluya.
So without much I say,
Na bila kuongea mengi,
I would want us to go to the word of the Lord.
ningependa twende moja kwa moja katika neno la Mungu.
And after the word of the Lord,
Lakini baada ya neno la Mungu,
like the man of God said, that we are going to pray for people.
kama mtu wa Mungu amesema, tutakwenda kuwaombea watu,
And by God's grace, we believe
na kwa neema Mungu tunaamini kwamba uponyaji utachukua nafasi na ukombozi utatokea.
healings will take place and deliverance will happen. Now, I want you to maybe also to appreciate you for tuning in
Lakini pia na kushukuru kwa ajili ya kujiunganisha na redio hii
and taking your time to listen to the word.
na kuchukua nafasi katika neno.
And I trust God that your life will not be the same again.
Ninaamini ya kwamba maisha yako yatakuwa jinsi yalivyo tena.
I would like you to go with me to the book of First Kings.
Napenda uende nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
First Kings chapter 2.
Wafalme wa Kwanza ile sura ya pili.
I'm going to read as from verse 30.
Nitakwenda kusoma kuanzia mstari wa 30,
The story actually begins from chapter 2, verse 1.
lakini historia imeanzia kuanzia sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
If you get a chance, please just go through the whole scripture.
Lakini ukipata nafasi basi soma ukurasa mzima wa Wafalme wa Kwanza sura ile ya pili.
But I will a little bit go through that and give you a little background of the story.
Lakini nitakwenda kusoma baadhi ya vipengele vichache na vifungu na pia kukuelezea kwa kina juu ya
Just give you a little bit of a background
historia hii. Nitakupata tu ule msingi wa hii habari
so that you can understand what the story is all about.
ili uweze jua historia hii inaeleza nini.
Now let's read from verse 30,
Tusome kuanzia mstari wa 30
and I will take you through the background
na nitakuchukua katika ya kukuelezea hii habari ya nyuma kuhusu ujumbe
so that you can understand what happened.
ili uweze kuelewa nini kilitokea.
Now it reads as follows.
Itasema kama hivi:
So Benaiah went to the tabernacle of the Lord
Basi Benaya akaja hemani mwa Bwana
and said to him, Thus says the king,
akamwambia, mfalme asema hivi,
come out.
njoo utoke.
And he said,
Naye akajibu, la sivyo,
No, but I will die here.
ila nitakufa papa hapa.
And Benaiah brought back word to the king,
Naye Benaya akamletea mfalme habari akisema,
saying, Thus says Joab,
hivi ndivyo asemavyo Yoabu,
and thus he answered me.
na ndivyo alivyonijibu.
Then the king said to him,
Mfalme akamwambia,
Do as he has said.
fanya